Samburu sasa ambapo hofu imetanda katika kaunti hiyo ya Samburu baada ya shughuli ya uchunguzi wa saratani mjini Maralal kugundua wagonjwa 10 wa saratani ya uzazi ndani ya saa 4 pekee. Matokeo hayo yameibua wito wa kuongezwa kwa uhamasishaji na uchunguzi wa mapema ili kuokoa maisha. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Wakazi wa kaunti ya Samburu wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kufanyiwa uchunguzi wa saratani baada ya zoezi la bure lililofanyika mjini Maralal kubaini visa 10 vya ugonjwa huo ndani ya muda wa saa 4 pekee. Afisa mkuu mtendaji wa afya ya jamii ya SHA Ann Mwangangi ameyataja matokeo haya kuwa ya kutia wasiwasi, akisema yanaashiria kuwa watu wengi huenda wanaishi na saratani bila kujua kwa kukosa uchunguzi wa mapema.
4 hours tumepata wanawake 10 ambao wako positive na cancer ya cervix. In 4 hours. Kama hii camp haingefanyika leo, hao wanawake tungewakosa. Na inamaanisha hiyo kansa yao ingeenea, ingeenea, ianze kuwaletea matatizo. Lakini ile ambayo imenifurahisha leo ni kwamba hawa wanawake ambao tumewapata wakiwa na hiyo kansa wametibiwa leo.
Wataalamu wa afya wanasema kuwa uchunguzi wa mapema huongeza nafasi ya matibabu kufanikiwa na kuokoa maisha, huku wakitoa wito kwa wakazi kutopuuza dalili zozote zisizo za kawaida.
In our country, every year we have more than 44,000 new cases. Of these 44,000 new cases, cervical cancer alone is approximately 6,000, 7,000. And this is one cancer amongst our women which can be purely prevented, it can be treated when diagnosed early, and it is curable. And even when it's diagnosed, when it's fairly advanced, they still hope for cure.
Vilevile wamezitaka serikali za kaunti kuimarisha huduma za uchunguzi, utambuzi na matibabu ya saratani ili kupunguza gharama ambayo wagonjwa wengi hupitia kupata huduma maalum. Geoffrey Ondieki, TV47.
Na zaidi ya maskwota 500.